Yes, ndugu mtazamaji wa Mastaz TV. Leo tuna story fulani hapa nzuri ambayo nahisi itakupendeza sana, ambayo tutakuja kuangalia, je, kweli maskini wapo duniani au wote ni matajiri lakini bado tu hatujajipata. Tukianzia kwa dada Tunza hapa, wewe unazungumzia vipi kuhusiana na hili swala hapa?
Okay, mi kwa upande wangu naweza nikasema kwamba kama ni maskini hayupo duniani.
Maskini hayupo duniani.
Maskini hayupo duniani. Maskini, yani tuseme maskini ni marehemu. Mtu yeyote ambaye bado ni hai hawezi kuwa maskini.
Sasa kwa yule ambaye hana chochote kabisa, hana hela, yeye hata ukikutana naye umwambie kwamba anahitaji jelo tu ya vocha, sawa, anakuambia hana.
Jelo.
Huyo tunamweka nafasi gani?
Anakuwa hana kwa kipindi kile.
Anakuwa hana. Anaitwa nani sasa hapo kwa wakati huo?
Yaani yeye tuseme tu ni mtu, tusema kwenye pitapita zako ukakutana ye hiyo jelo hana, lakini siku nyingine atakuwa nayo.
Brother, wewe ili unazungumza vipi kuhusiana na hili?
Maskini wapo bana.
Wapo. Kwa vigezo vipi?
Wapo. Unajua hili jina la maskini hatujaanza sisi. Tulilikuta. Umeona?
Yeah.
Na mpaka sasa hivi lipo. Na najua itaendelea kuwepo.
Okay.
Kwa hiyo maskini wapo.
Sasa kwa wewe unayozungumza kwamba maskini hawapo, ili tajiri yani tuseme kwamba tajiri yupo, alianzia wapi yeye?
So ni pale mnaposema kwamba asingekuwa tajiri maskini asingekuwepo, sawa? Tunaelewa, lakini utajiri ni level na umaskini pia, kwa jina hilo mnalolisema la maskini ni level.
Yeah. Kwa hiyo maskini upo?
Maana umaskini haupo.
Haupo?
Kwa sababu tuangalie kwanza kitu kimoja, ni maskini ni tajiri, wote tunaishi duniani, lakini tuna level zinatofautiana za kuishi.
Okay.
Maskini anakula, tajiri anakula. Maskini anatembea, tajiri anatembea. Na maskini anawaza pia, tajiri anawaza. Kwa hiyo inakuwa inatokana na hivyo. Unaweza ukawa maskini kwa sababu labda ni laana za ukoo, vifungo vya ukoo.
Kwa hiyo maskini wapo.
Maskini tena narudi kusema hawapo. Jina la maskini linaweza likatumika kwa mtu.
Sema wapo, sema wapo.
Fulani ni maskini bwana kwa sababu hajakufikia viwango vyako. Unaelewa hicho?
Sasa sisi tunataka tutambue kitu kimoja hapa, sawa? Yaani Bible yenyewe, wewe unaamini Bible? Bible inawazungumzia maskini na matajiri, sawa?
Watu maskini.
Wewe unasemaje kwamba maskini hawapo?
So Bible iliandikwa na mtu kama mimi, na alikuwa na akili zake, labda za kwake na za kwangu zilitofautiana, siwezi nikajua. Lakini kwa upande wangu tena narudi kusema, tena nasisitiza kabisa, mtu maskini hayupo.
Hayupo.
Kwa maana nikwambie tu leo, mfano leo, wale watu ambao labda tulikuwa tunawadharau sana, tunasema fulani bwana mtu hali ya chini. Kwa vile alibahatika labda akatoka hapa akaenda sehemu nyingine, kule alienda kujipata. Iko hivi kwenye maisha, nikisema hiki useme labda yule dada ni mchawi nini, sio mchawi.
Okay.
Ni kile kitu ambacho mimi nakiamini.
Yeah.
Iko hivi kwenye maisha, unaweza ukawa kwenye huu mtaa ukawa unapata hela lakini zisizidi 200,000. Ni kwa sababu kwenye ule mtaa labda kuna maneno yalinenwa kuhusu ule mtaa.
Yeah.
Kwenye mtaa huu kusikae mtu akawa na hela zinazopita 200,000. Lakini baada ya wewe kutoka kwenye ule mtaa ukaenda kwenye mtaa mwingine, ukakuta labda kwenye ule mtaa masharti ya ule uchawi wa ule mtaa, tunasema ni uchawi. So unaweza ukajishangaa pale ulipofika ukagusa milioni ukasema mbona toka nilipokaa tuseme kwenu kwenye ule mtaa wetu mimi sikuwahi kugusa hela kama nayo.
Yeah.
Ukasema labda nimejipata sijui nini. Ikawa ni kwa vile uliishi pale. Na pale kunaweza kukawa kuna watu pia kama sisi tuko hapa tumekaa lakini hatutoki. Ila watu wa kijiji kingine wanatoka, wanasema watu wa sehemu ile ni maskini, sawa. Umaskini unatokana na labda uchawi, uzembe wa kutafuta.
Uzembe. Uzembe sio kweli.
Ni hivyo.
Unajua mimi
Hivyo.
Uzembe sio kweli.
ninachokijua,
Inatokana pia na nini? Unashindwa kuwaza nifanyeje? Unajikatia tamaa mwenyewe.
Sio kweli. Hapo hiyo nakataa.
Kwa hiyo
mimi ninachojua, aha.
Kwa sababu ukisema kwamba inatokana na uzembe, kwa tuseme wale watu ambao hawajafanikiwa wote ni wazembe kutafuta.
Wote ni wazembe.
ndio maana nikwambia hivi, hakuna mtu nani maskini kwa sababu kila mtu ana fight, anapambana.
Sikia sasa nikwambie.
Wewe unasema, ngoja, wewe
Sasa maskini labda anaweza katokana na nini? Na uzembe.
unasemaje sasa? Unasemaje kuhusiana na wale ambao wanatafuta, mwenyewe unawaona kabisa wapo wanapambana na aso, alafu hawana na ni maskini, hamna.
Ila wewe unawaita maskini. Wanacho.
Sikiliza, mimi ninachokijua brother, sawa? Mimi najua kwamba maisha ni ngazi, sawa? Kuna ngazi ya unapokuwa wapo huna chochote, wewe ni maskini.
Unapokuwa na chochote unakuwa unatoka kwenye umaskini unakuwa kwenye kawaweni fulani, au sio bana?
Ndio, yeah, kwa sababu unajua nini?
Yeah.
Unajua tajiri akienda kwenye matajiri wenzake, unajua wanamuita jina gani? Ni ndugu yao.
Maskini.
Maskini akienda kwenye maskini wenzao, na yeye ni wanaona ndugu zao, si ndio? Lakini tajiri akienda katika maskini anaitwa tajiri, sio ndugu yetu, anaitwa tajiri.
Tajiri.
Unaona hiyo jina?
Mpaka nikuaminishe sasa kama au maskini wapo, sawa. Tunapokuwa tuko kwenye hafla fulani, sherehe fulani tu tupo, sawa. Mimi maskini nipo na ninyi matajiri mpo.
Ah, mimi sio tajiri bwana.
Kulingana na upokezi, sawa.
Ndio.
Mimi nitaambia tu kakae kule. Kakae kule, kuna nafasi bado zipo kule.
Na mtu mwingine.
Achana na hiyo.
Tajiri akiingia sehemu, sawa?
Achana na hiyo.
Acha bwana.
Achana na hiyo.
Mheshimiwa.
Nenda msibani.
Mheshimiwa.
Nenda msibani, si ndio? Wewe nenda msibani. Wewe si mtu wa kawaida.
Yeah.
Alafu ufike kwa kuchelewa ni mfano, si ndio? Utafika utajikalisha wewe mwenyewe. Unaona? Au hata kukuonesha atakuonesha sehemu ya kawaida tu. Alafu aje tajiri sasa. Unaona karibu na mfiwa, tajiri ndio kiti chake.
Yeah.
Hata iwe kanisani, uangalie mara nyingi, si ndio?
Yes, anajua kufariji.
Anajua anafarijije kwamba sisi anaweza kumwambia mtu kwamba pole, mimi siwezi nikasema pole.
Unajua
Wanajua kwamba kwa sababu ni tajiri. Unaona, yule anaweza kutuachia hata 50,000 ndio tupo kwenye msiba, lakini hela yake tunahitaji. Sasa mimi maskini sasa, kwa sababu najua huyu kinachomleta ni shughuli, masuala ya wali, anakaa pembeni.
yeah. Anakaa pembeni.
Unaona?
Yaani nyie sema tu akili zenu ndo zinawaza hivyo, lakini haiko hivyo. Na tuseme watu ndo wanajua kutenganisha, maana unaposema kwenye msiba ni watu hao hao, unaposema kwenye shughuli nyingine ni watu hao hao, so
Sasa tajiri nani alimuweka naye akatengenezewa jina mpaka aitwe tajiri?
si watu.
Sasa na ndio maana tunasema kwamba maskini wapo. Unajua ni level.
Ah, mi
Tunapokuambia kwamba full
Wewe si unaamini Biblia? Nasubiria, wewe si unaamini Biblia, si ndio? Haya, tuseme kwamba Biblia inasema kumcha Mungu ndio chanzo cha maarifa, si ndio? Sasa Lazaro alikuwa ni mtu mcha Mungu sana, si ndio? Lazaro.
Na alikuwa na maarifa mengi sana.
Unaona? Unaona kwamba tuseme kwamba Mungu alikuwa anatumia watu ambao, kwa sababu ulisema kwamba maskini ni ile kuto kujiongeza, si ndio? Kwa tuseme kwamba Mungu alikuwa anatumika na yule mtu mpumbavu Lazaro, si ndio? Alafu tajiri alikuwa na akili kuzidi za Lazaro, si ndio? Sema ndio, sio uitikie, si ndio? Sasa kwa nani tajiri sasa, kati ya tajiri na Lazaro, yupi ambaye alikuwa ni mcha Mungu kati ya watu wawili? Kwa sababu Mungu, kumcha Mungu ni chanzo cha nini?
Tamari.
Alafu maarifa Lazaro hakuwa nayo kwa sababu alikuwa sio tajiri, alikuwa maskini. Maarifa alikuwa nayo nani? Tajiri ndio mwenye kujiongeza anapata nini?
Chochote.
Mimi nikwambie.
Unaona, ngoja nakupa mfano hapo mwingine, si ndio?
Yeah.
Huo ni maskini mmoja. Kuna maskini mwingine ambaye ni mama mjane, alikuwa hana hela, Biblia inasema hivyo, si ndio? Akawa amebaki na tuunga kidogo, chakula kidogo, si ndio? Na hajui atakula nini siku hiyo. Lakini wakaja watu wanapita kwake wakamwambia hivi, sisi tumetumwa na Mwenyezi Mungu na tunatakiwa tutoke hapo kwako tumeshiba. Unaona? Yule maskini alikuwa hana nini cha kuwapa, si ndio? Akasema nilikuwa nacho chakula leo cha leo tu, lakini nitawapa ili tuchangie ili msiende na njaa, si ndio?
Yeah.
Kama nitakufa Mungu atakuwa ameamua nifanye nini. Huo alikuwa nani?
Alikuwa ni mama mjane.
Sema mama maskini. Si Biblia inasema,
Mjane lakini alikuwa hana, yani Biblia
Subiri.
ngoja
Mimi nakwambia hivi.
inashuhudia kwamba alikuwa na kitu kidogo, yani unga mdogo
nikwambie.
Ndo
ambako atatengeneza yeye na mwanaye ili afanyaje?
Sasa
Akila na afe. Biblia inasema hivyo.
Akila na wale wageni, yeye ndo alisema ni kila na nyinyi.
alikuwa alikuwa hajui kama watakuja, ila alikuwa nacho kidogo chakula siku hiyo, si ndio?
Ushaona? Yeah.
Walivyokuja wao wageni akasema sasa sina jinsi, kwa sababu ameambiwa amekuja na Mungu. Mimi ngoja nile, kama nitakufa Mungu atakuwa ameamua nifanye nini? Nife, si ndio? Huo ni nani? Ukishasema mtu ambaye ni mjane, alafu ana chakula mchana tu, hajui hata usiku anakulaje.
Huyo unamweka sehemu gani?
Wewe si maskini huyo, si ndio?
Yaani mimi nataka nyie muelewe kitu kimoja. Hapa tunashindana. Hilo jina la maskini sawa, lipo. Lakini kila mtu huwa ni wa kawaida tu sana. Kama mtu ni bilionea kama mnavyosema ni tajiri, sawa, si ndio? Hali si anakula.
Nani bilionea? Anakula.
Na maskini?
Anakula.
Bilionea hatembei.
Sasa hapo unavyoongelea wewe na tunavyoongelea sisi ni tofauti.
Hapo
Wewe unasema masuala ya kibinadamu. Binadamu, kila binadamu anapumua, anakula, anatembea, anafanyaje? Lakini kwenye umaskini, hata maskini ni binadamu mjue.
Najua.
Alafu na tajiri ni binadamu. Utofauti wao ni kwamba yale madaraja. Yule mtu si
Mimi nikwambia hivi, maisha ni level. Mimi naweza nikawa na 10,000, wewe ukawa na 5,000.
Tunatofautiana.
Si ndio hapo ile level ya chini unaitwa maskini.
Hapana, sasa kwa nini niitwe maskini na wakati sote tunamiliki hela?
Umeshasema ni level.
Kuna kitu kimoja ambacho nataka nikueleweshe. Sawa? Kuna kitu kimoja ambacho tunazungumzia life, sawa? Ukiwa una hata 100,000, sawa? Ndo ulionayo wewe. Huwezi ukaingia kwa mtu ambaye ana milioni 5.
Kwa nini?
Sasa wa milioni 5 yeye anakuonaje wewe hata kama unamiliki 100,000?
Subiri nikwambie. Baadhi ya watu tunakuwa tunaogopa na tunawapa watu wengine heshima. Naelewa.
Unajua aliye navyo lazima umpe heshima ujue.
Subiri. Akiwa navyo mfano, akiwa navyo. Huwa huwezi kuwa navyo.
Yawezekana nisiwe navyo na sina.
Na mimi
Sasa mtu yupo ana
Sasa
subiri.
milioni 5, wewe una 10,000.
si ndio hapo?
Hata
Sasa unasema
Ni hela.
kwenye vikao hatuko sawa. Wa milioni 10 lazima wasikilizwe.
Wakitangaza subiri. Wakitangaza waseme kwamba yeyote aliyemiliki hela ndani mwake tunamtaka leo kwenye kikao.
hiyo ni uhakika.
Hautaenda?
Unajua maana yake ya kumiliki hela sio kuitumia.
Kuimiliki tu. Na wewe una 10,000
Kuimiliki ni ile unaona, ngoja nikwambie.
Haya, wa
uko nayo.
Kuimiliki,
100,000 unaenda unamiliki
Naenda mapema.
ngoja.
Acha bwana.
Kumiliki hela ni ile ambayo una hela haina kazi, unaelewa vizuri? Ipo kimpango fulani, labda kuna project nipo natengeneza mwaka ujao, si ndio? Hiyo hela imestay sehemu imetulia. Sasa hiyo ndio kumiliki hela. Unaelewa vizuri? Yaani una mpango wa kesho, sio wa leo. Sasa wewe una 10,000, 10,000 hiyo hiyo unatamani ule mumo ulipia sijui kodi sijui kila kitu mumo, alafu unasema kwamba unamiliki hela. Hiyo sio ya kwako, hiyo ni ya kula, hiyo inaisha. Maana mtu akikuona nao leo, kesho hauna. Sasa hauna, sasa usitakuwa umeitumia.
Atajuaje kama mimi sina?
Sasa yule mtu ambaye anamiliki hela, si ndio? Ina maana kwamba ile hela ambayo ipo sehemu, ina maana kwamba yani kama hiyo muda ambao amepanga kwamba nitaitumia bado, si ndio?
Yeah.
Anaweka leo wakula na kunywa na kulipia kodi na asiguse kwenye ile hela. Unaelewa vizuri? Huyo ndo anayemiliki hela. Sisi tunatumia. Ukipata hiyo buku unajua vocha ya 500, 400 sijui nifanye nini. Yani hapo sio kwako hiyo.
Na kwanza ukipata 2,000 unaona kwamba hii ni fursa.
Ewe sana sana.
Yaani unatoboa.
Hey.
Ila na wewe umeshaipata. Sasa hivi subiri kwa nikwambie.
Nimeshaipata sio?
Sasa hivi tunatumia simu kubwa. Kuna wale wanaotumia wifi, sawa hatujali. Kuna sisi tunatumia bando za kawaida fresh. Unaona? Lakini tukienda tukikutana YouTube tunakutana kumbe fulani alikuwa YouTube hivyo yani. Kwa hiyo kule YouTube hauwezi kulinganisha fulani ana hela, sijui huyu anatumia wifi, huyu anatumia bando la kawaida. Hailipo.
Sasa hivyo unavyosema ni sawa sana kusema mtu kwa mfano yule binti aliolewa, si ndio? Aliolewa. Alafu kuna huyu hapa hajaolewa, si ndio? Yule alizaa akiwa na mwanaume, huyu alipigwa mimba akiwa kwao, si ndio? Wakiita wazazi, si kila mtu ni mzazi hapo, si ndio? Sasa yule binti hawezi akisema mbele za watu kwamba mimi nina watoto sijui nina mume sijui nina nini. Japokuwa ni mzazi, sote wakikutana wote ni wazazi.
Lakini hawezi kujinadi kwamba
Lakini kwa sababu anajua wewe na mume wako yuko wapi. Hayuna.
ule aliyezaa naye, kwani sio mume wake?
Ni mzazi mwenzake, sio mume wake. Unaona? Kuna mzazi mwenzako alafu kuna mume wako, si ndio?
Yeah.
Sasa yule ambaye ana mume wake, yule ndo anatakiwa aseme kwamba mimi na mwanaume nimeolewa. Alafu yule ambaye amezalishwa au amepigwa mimba, si ndio? Yule anaishia kusema kwamba nina mzazi mwenzangu. Japokuwa sisi wote wakaenda shule wasema wazazi watoto waje, na yeye anaenda.
Hivi nimwambie kitu kimoja kingine, sawa? Walitoa kwamba kuna maskini, sawa?
Yeah.
Kuna milionea, kuna bilionea na matrilionea huko wapo. Unaona ni ngazi ambazo zipo. Sasa kama huyu bilionea yupo, milionea naye yupo, na wapo kama sisi ambao hatuna chochote.
Hey,
Na sisi ndo tunaitwa maskini. Sasa wewe unakataje maskini hawapo?
Sasa unajua
Yaani mpaka unashindwa, yani unajua maskini ni mkubwa kulingana, yani kuzidi hata shida zake alizonazo.
shida ni kitu kimoja.
sana.
Sasa kwa nini wewe unakataa maskini hawapo?
Subiri nikwambie.
Maskini hata kwenye familia ujue hana jambo ujue.
Maskini huyo
Maskini mtu akiwa hana hela anakuwa
Hana.
anavyo.
hana hata la
So
Anavyo. Sema tu tena narudi kusema sema tu ni watu.
kuzungumza mbele ya familia.
Sisi watu ndio tunakuwa tunamtengea mtu huyu ni hivi. Lakini
Ni kwa sababu ya level alionayo tayari amefikia level fulani.
umaskini unatokana na level ya hela au unatokana na level ya nini?
ngoja nikupe mfano.
Yaani mpaka maskini awepo brother. Yaani hapo tunazungumzia kwamba hana chochote, yani hana hela. Wewe unamuona tu hata muonekano wake ni maskini tu.
Mpe mfano, si ndio?
Yeah.
Kwa mfano ngoja tumwangalie Platinum, si tajiri, sasa hivi si maarufu, si ndio?
Yeah.
Unafikiri anaweza akatoka mkoa fulani akaenda mkoa mwingine ikiwa mkoa hajui?
Haya jibu.
Sema huyo ni mtu ambaye labda yuko maarufu.
Sasa hapo unaeleza,
Yaani achana na umaarufu, alafu ana hela, pesa anayo.
Inawezekana akatoka, tuseme natoka Tabora naingia Kigoma.
Mimi kama Platinum naingia tu hivyo hivyo. Lakini sema kwa vile watu tulimchukulia kwamba yeye ni mtu mkubwa tu, sisi ndio tumempa heshima sisi.
Unajua sio kwamba nyinyi, serikali yenyewe, si ndio?
Yeah.
Kwani serikali ni maskini?
Akija, unaona watakiwa fulani ameingia, ulinzi wake uwepo pale. Lazima utakuta polisi pale, si ndio?
Kwa nini?
Ana hela.
Lazima, yani sio kwamba ni mfanyakazi wa serikali kwa sababu tu ana hela zake. Na yule mtu akipata tatizo lazima watu watauliza kwa nini amepata tatizo.
Yeah.
Lazima yule mtu apewe ulinzi. Ana bodyguard wake lakini utaongezea polisi.
Ni mtu mkubwa.
Unaona vizuri sasa? Kuna tofauti sasa wewe sasa mpaka mgambo hakujui.
Ushaona bwana.
Ukipita tu umeenda.
Baza mfano mwingine sawa, tujue kama maskini wapo. Tupo hapa tukitaka kutambua kwamba je, maskini wapo? Sawa. Sasa hivi kwa mfano tunapata msiba, sawa. Tunapata msiba.
Msiba.
Yupo brother yetu ambaye yuko Marekani, tuseme Marekani, sawa. Ambaye kwenye huo msiba anataka ahusike kwenye nini? Kwenye mazishi. Bro, anatoa ni kauli hii moja kwamba
Moja.
Yaani hiyo haipingwi.
msizike mpaka mimi nifanyaje?
Na haipingwi hiyo.
Nifike.
Na ipingwi. Yaani anataka atamaliza mwezi.
Yaani hapo kuna mababu, kuna bibi, sijui kuna shangazi, lakini yeye bado ni kijana.
Akizungumza tu lazima.
Akizungumza tu hiyo.
Haya sasa mimi sasa ambaye sina chochote, niwe tu hapo Kigoma hapo. Kigoma hapo. Msizike mimi sijafika. Wewe una nini wewe?
Tena mimi narudi kusema hizo tu ni heshima ambazo watu tunazipeana.
Unajua na hizo hizo heshima, na ndio maana watu waliwekewa kwamba wapo ambao wanamiliki milioni wakaitwa milionea, mabilioni wakaitwa bilionea.
Unaona? Ndio zinamtengeneza. Sasa mimi namiliki 500 na mimi namiliki
Ndio hivyo.
Wewe ni maskini una.
500. Mimi sio maskini.
Unajua pesa ni level.
Eh?
Ni level, na ndio maana tukapangiwa mpaka majina. Si ambao tunamiliki buku tunaitwa maskini.
Yaani hapo, yaani naona ni ngumu mimi kukubali.
Kwa hiyo unasema kwanza utajiri gani si?
Sasa kwa nini unakubali kwamba tajiri yupo? Usikubali maskini yupo. Kwa tajiri ni mtu ambaye yuko vipi?
Tajiri.
Yeah.
Tena rudi kusema tajiri ni mtu ambaye labda sisi watu ndio tunamtengenezea ile heshima.
Sio ninyi watu, ni vitu alivyo navyo ndio vinamtengenezea
Sisi
Tunamtengenezea, sio kwamba wewe
heshima.
hivi hela zina uwezo wa kutengenezea mtu heshima?
tukutengenezea heshima gani sasa? Na wewe tunataka tukutengenezee, ni mfano. Tunataka tutengeneze heshima wewe.
Tukutengenezee heshima, tukuite jina gani?
Wewe.
Maskini, tajiri.
Mimi sio tajiri wala mimi sio maskini.
Wewe ni mtu gani?
Sasa lazima uchague upande.
Wewe ni mtu gani?
Mimi sitaki kuchagua upande kwa sababu nikichagua upande siku mbili hapo naniambia tajiri yangu. Wakati mimi sina hela.
Unaona hawa ndio ambao mimi namkubali Mungu, alafu na shetani namkubali. Umeona?
Ushaona bwana.
Ni hawa sasa mimi namkubali Mungu na shetani namkubali. Kwa sasa inatakiwa uchague mtu mmoja.
So hivyo.
Kama wewe ni upande wa kimaskini, tujue wewe ni maskini, wewe ni tajiri na
Brother.
Mimi sio maskini bwana.
tu wewe ni tajiri.
Ukitaka
Mimi bado niko hai, mimi sio maskini, najitafuta.
dati sikiliza. Ukitaka hata kanisani kwenu sawa, uchukue cheo cha kuwa mchungaji sasa hivi, wewe miliki hela.
Yes. Ina maana wachungaji wote wana hela.
Sio uchungaji tu. Yaani uwe askofu mkubwa wa kanisa, tafuta hela uone.
Chapu.
Kwani tena rudi kusema
Wanajua kwenye michango ya kanisa utakuwepo.
Umo
Hivi unajua watu ambao wana hela zao wanatoa michango sana kanisani, hata zile adhabu adhabu wanakuwa wanaangalia namna ya kufanyaje, eh?
hazipo.
yaani
Kesho akuone umesimama na mwanaume wewe.
Lakini una chochote.
Mazingira tofauti. Yaani kabla hujaulizwa ushasimamishwa kanisani.